Ambaye anaitwa Samueli. Samueli tunajua anatoka wapi. Ali yeye ni kipaji kutoka kwa Mungu. Mamake Hana alikuwa katika hekalu kwa nyakati zote akimwambia Mungu, ukinipa mtoto kijana, I want you to get this one. She was so particular. She was not in the bush gazing. No. Alijua kile anataka ni mtoto kijana, na utakaponipa huyu kijana nitamfanya awe mtumishi wako, nitakurudishia katika kanisa. Ndivyo mama Hana alivyofanya, na akaweza kumtolea Mungu sadaka, akamtolea Mungu matega, kumwambia thank you kwa sababu nilikuomba na ukajibu maombi yako. Ndiyo huyu kijana nimekuletea na afanye kazi yako. God is good. Alikuwa masawa Samueli akiitwa na Mungu, na kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni padri, alikuwa anaitwa Eli. Katika uzee wake hangeweza kufanya mambo mengi, lakini huyu kijana alikuwa mtoto misa, akiakisha mishumaa, akifanya ile kazi hawa vijana wanafanya hapa, na Mungu akaja kumuita na anamuita vizuri sana, Samueli, Samueli, Samueli. Naye Mungu hapa anamjua vyema sana, sio kwamba hajui Samueli nani, anamuelewa. Anamuita mara ya kwanza, kijana hajui Mwenyezi Mungu. Katika utoto wake hana hekima ya kumjua Mungu zaidi, hana ukweli wa Mungu, na ndiposa akaona yule atamsaidia ni Eli. Na anakimbia anamwambia Eli, unaniitia nini? Eli anamwambia sio mimi nimekuita, nenda ukalale. Anaitwa tena, anaenda kwa Eli. Eli akamwambia nenda kwa mamako ndiye anakuita. Alimwambia hapana, nenda ukalale tena. Mara ya tatu akaenda akamwambia, ukiitwa mwambie Mungu, niko hapa mtumishi wako, niko tayari kufanya kazi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndivyo Eli alivyomfanya, na huyu kijana akaweza kuitikia sauti ya Mungu, akalisikia neno la Mungu, akatenda kulingana na neno la Mungu, akalitii neno la Mungu. Na kutii neno la Mungu ni kumtii Mungu, na kuliheshimu neno la Mungu ni kumheshimu Mungu, na kulipenda neno la Mungu ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Ikakuwaje? Tusikize. Bwana akaamka akasimama na kumwita mara ya pili, Samueli, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akaitikia, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli akakua na Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuacha neno lolote lianguke chini, na akakomaa katika imani. God is good. Kumaanisha sisi watu wa Mungu katika mwaka huu Mungu anatuita kwa wakati wake na kwa majina yetu. Mbona Samueli akaitwa mara tatu? Mara tatu inamaanisha haina kikomo, kumaanisha Mungu wetu anatuita kila wakati ili aweze kutubariki. Samueli, Samueli mara tatu. Pengine Padre kuja hapa kwa sababu ya masikio yake kujaa pamba aliitwa mara 15, lakini bora aliweza kuitikia na akasema, niko hapa kufanya kazi yako. Samueli aliitwa vile, na tunaona Mungu alisema nini? Mungu akawa pamoja naye, Mungu akaweza kumbariki. Alimbariki namna gani? This is the only person who had three positions, the status in the society compared with all the peoples of God. Samueli alikuwa padri, Samueli alikuwa nabii, Samueli alikuwa mfalme. He was made a king, he was made a priest, and the same time he was made a prophet. Just Of listening to the word of God. Just because of obeying the word of God. Na hata na sisi katika mwaka huu ni kipaji kikubwa ambacho tutaweza kupatia na siku ya leo. The word of God. Neno la Mungu ambaye atawafanya Mungu huyu atakuwa pamoja na nyinyi, ataishi pamoja nanyi kama Mungu kati ya watu wake. Mtakomaa katika imani na chochote muombacho mtapata kweli. Tumpige makofi Mungu wetu. This is the wisdom of this year. We only require God and we are going to succeed in everything. Na ndiposa Samueli ambaye Mungu wetu alitabiriwa na mama yake, nitakurudishia katika kanisa, amemfanya padri, amemfanya nabii, amemfanya prophet. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo, watu wa Mungu. Mungu anatujua kwa jina. Katika confusion yetu kama Samueli, kila wakati anatuita kuwa karibu na yeye ili aweze kutupatia kile ambacho ametuwekea kila mmoja wetu. Haijalishi umetoka familia gani, umetoka katika mazingira gani, ndiposa anatupenda katika hali yetu vile tulivyo. Hatujui kanisa hili Samueli alikuwepo ni la bondeni, hatujui kama ni Kaptembwa ama kwingine kuleko, lakini twajua kwamba yeyote ambaye anajiweka katika mpango wa Mungu hatawahi aibishwa na Mungu huyu. Msifu Yesu Kristo. Ndivyo tunaona huyu Samueli aliweza kuitwa. And I would like Paul Kidini now Paul Mushiri to be here. He was here in the morning, but he had to leave for another purpose. Anakuja kusema asante Mungu, mimi nimekuwa mtoto misa, na tukimaliza misa namwambia si utaanguka mtihani, nenda ukasome. Ananiambia huo mtihani ninauona ukiwa ndani ya karatasi tayari nimepita furaha. I didn't know kwamba katika shule ya Langalanga ambayo in our minds as human beings from Nakuru nothing could come from there. But a young boy like this, he has told us that our parents don't struggle so much to get to starehe, na mtoto akikosa starehe anakosa, anakuwa na stress. Any school Mungu yuko pale, bora tu tunamwamini na kumpenda, hatawahi kutuaibisha kupitia kwa watoto wetu na watafaulu katika maisha. Tupigie watoto wetu makofi. We really need God in our lives. Na ninakumbuka huyu mwimbaji, nadhani ni mwimbaji wa dini, nyimbo za kusifu Mungu, ambaye anaitwa John De'Mathew.